Ile kazi mlinifanyia, mlinipatia kukuwa mama yenu, sitakubali mtu yeyote akuje kutawanya watoto wangu wa Laikipia County. Ukabila sitakubali, sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa. Hiyo nimemaliza point number 1. Niwaambie point number 2. Watu wetu wa Laikipia tumeuziwa uoga mpaka tumeogopa kusema ukweli. Juzi nilikuwa kwa radio na nikasema kama mama yenyu sitakubali mtu awauzie uoga. Wamama bado tunaenda kanisa kila Jumapili, na wazee bado tunaenda kanisa. Mimi huwa naona Sunday tukiingia kanisa tunaomba Mungu, alafu tunatoka nje tunashukuru Mungu. Siku hizi huwa tunaombea serikali, lakini tukitoka hapo nje juu tumedanganywa, tunasema hii serikali hakuna kitu imefanya. Sivyo ndivyo tunaambiwa tuseme? Lakini mtu wa Laikipia, ukweli ukweli mbele ya Mungu, tunaweza sema hakuna kitu imefanyika? No tuge gutiri undu wikikite guku. Unajua mimi kama mama county nitawaambia habari yangu. Miaka 2 nilipochaguliwa iliyoisha, nilikuwa namaliza mazishi Githega nakimbia Wangwashe. Nikimaliza Wangwashe huku naambiwa mtu ameuliwa. Nikimaliza huku naenda Segera, nikitoka Segera naingia Mukogodo West. Ilikuwa kurudia hivyo. Tukaomba, tumeomba serikali yetu ya Kenya Kwanza iliyoongozwa na William Ruto imeturudishia usalama. Kweli watu wa Laikipia, sisi tutakubali kusema hakuna kitu imefanyika? Nitogetekera rĩngĩ. Tutakubali mtu atuambie hakuna kitu imefanyika? Ona sasa nimemaliza point number 2. Niende point number 3. Niwaambie uongo ingine tunaambiwa kama wakazi wa Laikipia. Leo hii saa zile tunaambiwa sisi ni mlima, sisi tumetosheka na maji. Ai, nitwaranĩriei, wacha tuongeleshane. Tumetosheka na maji? Tumetosheka na stima? Tumetosheka na barabara? Watoto wetu wote wako na kazi? Watu wako na barabara, wako na maji, wako na stima, watoto wao wako kwa kazi. Alafu wakuje huku kutuambia sisi tuondokee serikali. Kweli tutakubali kudanganywa? Tutakubali kudanganywa? Mimi kama mama yenu ndivyo nimesema, siondoki kwa serikali ya His Excellency William Samoei Ruto. Na ile siku mtaniona nimeondokea serikali, hata sisi tutakuwa tumeshiba, tutakuwa na stima, tutakuwa na maji, tutakuwa na barabara, watoto wetu watakuwa na kazi. Hiyo siku nitakubali kuondokea.